Mambumbaya.
Mama Madam Diana pamoja na Prudence kutoka ukanda wa Pwani, mama mke wa senator, viongozi wote ambao wako hapa, kina mama wajane, tusalimiane. Naambiwa ni hivi si hivi, ati ni hivi eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Salamu alaikum. Asante sana, nashukuru Mungu kuwa hapa siku ya leo. Jina langu ni Christine Kilalo, naibu gavana wa Taita Taveta. Ninafanya kazi na mstahiki gavana wetu mpendwa Andrew Mwadime wa Kujaa, ambaye nasimama hapa nilete salamu zake, na nasimama nikiwakilisha ofisi ile anaiongoza, na nashukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Madam Diana amesema anashangaa ni kwa nini huwa ninakaa katika mikao hii na ninakaa natulia, siondoki. Niko na sababu maalum. Dada yangu second born wetu aliachwa na mume wake mapema sana na akabaki mjane na akawachwa na watoto wadogo, na tukashika hatamu ya kusaidiana naye. So I may not have experienced it personally, but niko na mtu aliyekuwa close na mimi ambaye alianza hiyo safari na mapema, na nikaona masaibu yale alipitia, na hilo jambo likanigusa moyo wangu, na ndio sababu huwa napenda kutembea safari hii ya kina mama wajane. Kuna dadangu pia mdogo wangu, naye aliachwa na mume wake, lakini yeye aliachwa akiwa mtu mzima na watoto wake akiwa amelea. Yule mwingine aliachwa akiwa mdogo na watoto wake wadogo, na akapitia masaibu mengi tu. Lakini Mungu ni mwema, kwa sababu inapotokea hivyo Mwenyezi Mungu anakutayarishia tu ni jinsi gani. Manake Mungu anatumia wanadamu walio karibu na wewe. Kwa hivyo namshukuru mchungaji wetu kwa neno la kutia moyo ambalo ametuletea asubuhi ya leo, na ninaomba tulichukue kwa mzigo, liweze kutusaidia. Manake hii safari kwa kweli mama mjane ataitembea akiwa na imani. Na kila wakati ninapohudhuria hivi vikao, ushuhuda tu nasikia ni kwamba Mungu amenisaidia, Mungu amenisaidia. Kwa hivyo ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakupeleka kwa hii safari, maana yeye ndiye aliruhusu. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndiye atatembea na wewe, na yale majukumu ameona kwamba wewe utayaweza, maanake ni yeye ameona hivyo. Kwa hivyo Mungu awasaidie katika kubeba huo mzigo, na mtembee naye katika uwepo wake. Tutapata ushindi tu na mtapata ushindi. Kwa hivyo napenda mjitie moyo katika Bwana, manake yeye ndiye atatembea pamoja na nyinyi. Napenda kwa binafsi yangu kuchukua nafasi kuwaheshimu sana, kwa sababu majukumu mmeachwa nayo ni mazito, na masaibu yale nasikia kila wakati yakiongelewa ni mazito, but you are still, bado mnasimama na bado mnaendelea kuishi na bado mnaendelea yani kuyachukua na uzito yale majukumu. Majukumu ya kulea ukiwa mkono mmoja, majukumu ya unabeba upeleke hospitali wale wameachwa na watoto wadogo, na wewe ni huo mkono mmoja, lakini hamjafa moyo, mmeendelea kujipa moyo. Si naomba tu tujipigie makofi na tumpigie Mungu makofi kwa kutuwezesha hiyo safari mpaka sasa. Sasa nataka niingilie Yale ambayo tumeongea nataka niyasisitize, maana mengi yameongewa na ni ya muhimu. Kitu cha kwanza kile nimesikia, na huu ujumbe uwafikie wajane wale wamebaki nyumbani. Maanake nikiangalia hapa it is just percentage ndogo sana ya wajane walioko Taita Taveta. Kwa hivyo kuna wengi wale wako manyumbani, na ninapoongea naongea si kwa ajili ya hawa walio hapa peke yake, lakini pamoja na wale walio manyumbani. Napenda kusisitiza ile safari ilianzishwa na Mheshimiwa Joyce Lay ya kuweka wanawake wajane pamoja. Mama mjane, pahali ulipo, ninakusisitiza usikae peke yako, ungana na wenzako. Na kuungana na wenzako sio tu kwa kungojea mazuri, hapana. Kuungana na wenzako ni kwa sababu utapata nafasi ya kuzungumza, ya kutoa yale yanakuuma moyoni na yanakutoka. Lakini ukiwa peke yako unasononeka na unapata hata msongo wa mawazo, na ikikupata hayo unashindwa na yale majukumu ambaye Mwenyezi Mungu amekukabidhi wewe ukiwa hai. Kwa hivyo jambo la kwanza nasisitiza umoja wa wajane, kila mmoja ajiunge na wenzake mahali ulipo, kama ni kwa kijiji chako, ni kwa sublocation yako, ni kwa wadi yako, ungana na wenzako, usikae peke yako. Alafu jambo lingine ni kwamba tuendelee kushiriki katika zile savings zetu tunazofanya. Najua makundi mengi ya wajane na hasa wakati ule yalianzishwa walikuwa introduced kwa mambo ya table banking. Ni kweli? Ni wangapi wanashiriki table banking? Hebu nione kwa mikono yenu. Unaona wale wanashiriki katika table banking. Hilo ni jambo jema, linatusaidia katika maisha yetu ya siku baada ya siku. Na katika haya masuala ya table banking, tutapata uwezo wa kupata fedha, hata wale pengine walikuwa hawana njia kabisa ya kupata chochote, wale waliozoea pengine walikuwa wanasaidiana na waume zao, lakini ukiungana na wenzako katika vikundi kama hivyo inaweza ikakusaidia. Na wengi wamesaidika, sio tu kwa ajili ya mambo ya vile tunasema chumvi, kununua chumvi, kununua chakula, lakini wamesaidika maana wamefunguka macho zaidi na wakaanza kuonyesha talanta zao ambazo hata zilikuwa hazijulikani. Lakini kuiboresha zaidi inahitaji table banking. Vile ninajua huwa tunaifanya kila mwisho wa mwaka, we share out, so we start again. Lakini kunao wale ambao wamejifunza na wamesonga mbele wakaunda huo mfuko kwamba si wa kugawanya kila kitu, wanagawanya wakiacha sehemu, na hiyo sehemu inatumika katika masuala ya uwekezaji. Na uwekezaji si wa kuzalisha mali peke yake, uwekezaji hata ni kwa kusomesha watoto, na wengi wameweza kusomesha watoto wao kupitia hiyo njia. Na jambo lingine ningependa kuchangia ambalo sijalisikia, nafikiri ni vile sikuwa hapa jana na lazima limeongelewa jana. Kwa mfano, masuala ya afya yako, usijisahau. Unapotunza watoto, kumbuka na wewe pia utunze afya yako, afya ya mwili, afya ya akili. Jana kulikuwa na medical camp hapa. Asante sana Madam Beatrice na timu yako kwa kuiandaa hiyo. Na shukuru Mungu manake waliokuwa jana walishiriki na wamepata kusaidika. Wale pengine walikuwa hawajui ni wagonjwa, wengine wamejitambua ni wagonjwa, wanaweza wakaanza kushughulikiwa na mapema kabla haijaathiri afya zao zaidi. La tatu ambalo ninataka kukazia ni haya mambo tunazungumza juu ya haki za wajane. Najua nimesikia wasemaji kadhaa wakizungumzia tutapata vipi haki, na theme ya mwaka huu nimeonyeshwa ile ya global ni mambo ya haki, mambo ya heshima, na mambo ya haki zako na heshima yako.
Na ni jinsi gani utashughulikiwa ili hizo haki uweze kuziishi. Lakini nilichojifunza mimi masuala ya haki tangu nikiwa msichana mdogo, haki haipatiani hata kama ni kwa wajane. Hakuna atakayechukua haki akupe. Ni kweli Madam Diana? Hakuna, mpaka usimame udai. Na ndio sababu nashukuru Madam Dorcas kwa kusimama hapa na kusema tuweze kupata wasemaji ambao wanaweza kusimulia mambo haya kwa uzito. Kuanzia huko kijijini, na ikitoka kijijini ije kwa ward, manake kuna mikao kama hiyo kutoka kule kijijini mpaka kwa ward, mpaka kwa sub county, mpaka kwa county, mpaka kwa national. Lakini mpaka hizi haki tuzidai. Napenda kushukuru sana Madam Diana na mwenzako Prudence kwa sababu you are championing. Munakuwa katika kipaumbele cha kujua kwamba hakuna atakayepeana hizi haki. Nilikuwa nazungumza naye, ameniambia ameng'ang'ana for 13 years. Jambo ni hilo hilo anafuatia, manake anadai haki. Haya mambo tunasimulia hapa mpaka tuungane kwa pamoja na tuweze kuyasukuma kwa pamoja, na tusifikiri ni jambo la sasa na sasa hivi, ni mpaka tushikane. Kama imechukua 13 years anazungumza jambo hilo hilo, jambo hilo hilo. Na je, hawa 8 million Kenya nzima wakishikana na waliongee na sauti moja, si litaweza kufika mahali pale maamuzi yanafanyika ama namna gani? Kwa hivyo tunaposema haki, tuwe tayari sisi wenyewe kuzidai. Na nataka sasa nianze kugusia mambo kidogo kidogo ambayo nimeyasikia tulivyokuwa tunaongea. Nimesikia mama wa seneta vile ameongelea masuala ya uongozi, kama tunataka kweli twaweza tukashughulikia wajane. Nataka niungane naye, maanake analolisema ni la kweli, maanake hazina zipo, ni maamuzi tu na moyo kupenda, ili tuweze kusaidiana na wamama wajane. Kuna haki zingine ambazo hatuzidai kwa sababu hatuzijui, na tumekuwa tunashauriana pale na Madam Diana ni kwamba tunahitaji hizi shirika mumeziunda tuweze kupata watu ambao wataketi na kuelimisha watu kwa undani waweze kuelewa. Manake mengine tunasema hapa si ati hiyo mifumo haiko, iko, lakini hakuna yule anasukuma. Kwa mfano, wacha nichukue moja. Maswala haya tunayozungumzia ya basari, pengine huwa hatujui, lakini katika kiserikali imepangiliwa kabisa basari ni nani anahitajika apate kwanza. Ni mtoto yule hatima, double orphan, hana baba hana mama. Hiyo iko wazi kabisa, hata si jambo la kupingwa, it is very clear. Alafu next ni wale wako very vulnerable, yani hawana uwezo kabisa. Yawezekana na mama yake na baba yake, lakini ni watu wa uchochole. Yawezekana ni mama mjane, lakini mama mjane hajiwezi. Hao ndio next. Ndio sasa ije watu wa single mothers ama single parents. Lakini mwanadamu ni nani? Ni mwanadamu ni nani? Ni yule yule tu. Na ndio sababu tunasema hizo haki ni mpaka tudai. Unadai from a point of information. Uwe umejua kwanza ndio uweze kudai. Kwa hivyo jukumu langu kubwa lile ninaliona ni kuwezesha hizi groups ambazo zina exist waweze kupata ufahamu kabisa kabisa ni yapi ambayo yanang'ang'aniwa kama vile mwenyekiti wa kitaifa anavyosema, na ni yapi yaliyoko ni sisi tujitume tuweze kudai, maanake ingine imepangiliwa kabisa. Kwa mfano hiyo nimesema ya elimu, ya pili mambo ya succession, sheria iko lakini pengine hatuielewi kwa undani, ikiwa applied ukisukuma inaweza ikafanyika. Ya tatu kiuchumi. Tumeongea hapa masuala ya tenders.
Na sheria ipo, 30% inatakikana iende kwa upendeleo wa wanawake na vijana, 30%. Lakini hapa tukawa tunajadiliana na madamu mwenyekiti wa kitaifa, akawa ananielezea kaunti ya Nairobi vile wamefanya. Katika ile 30% inatengwa tu 3 iende kwa wajane. Na hilo ni jambo sisi wenyewe kama watu wa kaunti tunaweza tukajifunza ili tuweze kuapply. Lakini vile nimesema, ni mpaka tupaze sauti sisi kama wajane. Tupaze sauti zetu, tusingoje tu tuje wakati wa commemoration ambayo ni siku moja kwa mwaka, lakini siku na zile siku 365 za mwaka ambapo tunahitaji tuwe tunasukuma na tufuatilie mambo haya. You can count on me. Mnaweza mkaniweka katika hilo hesabu la kwamba mimi niko hapa kuwasupport. Na kwa nini nasema hivyo? Ninataka niwapongeze viongozi wenu ambao ni wa hii sub county. Mheshimiwa mwenyekiti wa hapa Mama Beatrice walishikana na wenzake na wakaja kutuongelesha maswala ya tuelewe ni mambo gani yale mnayoyapitia kama wanawake wajane, na pia kutuhusisha katika mkao huu wa jana na leo. Na jana mmesaidiwa na hospitali ya Taveta. Kwa hivyo wale wako kwa Widows Movement, fanya kazi kwa bidii, jitumeni. Wale wako kwa Widows Association, fanya kazi kwa bidii, mujitume. Na katika nyinyi nyote wawili kuna yale mahitaji muhimu yanahitaji usukumwaji kwa kina, na mnashikana nyote wawili na mnasukuma. Leo hivi si mmeketi hapa pamoja ama namna gani? Si mmeketi hapa pamoja? Mmefurahia ama namna gani? Si mmefurahia? Na mnaendelea kufahamiana na kujua hawa uzito wao uko wapi na hawa wengine uzito wao uko wapi.